Kujua nafasi ya Mungu kwenye mafanikio yako na kumpa Mungu hiyo nafasi ni kanuni nyingine ambayo unafaa kuwa nayo ili ufanikiwe. Watu wengi wamereplace nafasi ya Mungu wakaweka pesa pale, ama wakaweka watu, ama wakaweka akili zao, na ni makosa sana. Maandiko yanasema kwamba alichoanzisha Mungu ndicho atakikamilisha. Kwenye mwanzo wa chochote ambacho unakianzisha, lazima ukahakikisha kwamba Mungu umempa kipaumbele katika kuanzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mstari ambao unachanganya watu kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 10 na mstari wa 19 ambao unasema ya kwamba pesa ni jawabu ya kila jambo. Kiufupi, pesa huwa inatoa jibu, majibu ya kila jambo. Na nielewa, lakini pamoja na kuwa pesa huwa inatoa majawabu ya mambo, ujue kwamba naye Mungu ndiye huwa anajibu maombi. Kuna vitu viwili ambavyo nataka uelewe hapo. Mungu anajibu maombi, alafu pesa huwa ni jawabu ya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nafasi ya Mungu hapa unafaa umuombe ili hiyo pesa yako, hiyo pesa, ili akupee pesa hiyo, ili hiyo pesa nao ikupee majibu. Lakini watu wengi huwa wameweka pesa kwenye nafasi ya Mungu, kwamba badala wajibiwe na Mungu kupitia kwa pesa, wanaenda direct kwa pesa. Si eti kwamba Mungu hataki usaidiwe na sponsor wako ama na watu, ama Mungu hataki utumie akili yako ama utumie pesa ikujibu mambo yako ambayo unataka upate majibu. Lakini Mungu hataki hizi vitu zije kumreplace. Hapo ndio kuna shida. Nataka uelewe kwamba kwenye kitabu cha Hagai mlango wa 2 mstari wa 8, maandiko yasema kwamba dhahabu na fedha ni mali ya Bwana. Kwa hivyo hii pesa ambayo inajibu mambo yote, ujue kwamba ni mali ya Bwana. Mungu ndiye ametokana na hiyo pesa. Yaani Mungu ndiye ameitengeneza hiyo pesa. Pamoja na kuwa mwanadamu ndiye alitengeneza pesa, lakini Mungu ndiye aliumba huyo mwanadamu akaja kutengeneza hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaweza ukawa na pesa ikiwa ina uwezo wa kukujibu, yani ikiwa imeandikiwa kwamba ni jawabu ya kila jambo, lakini ikakosa kukujibu masuala yako ya afya, ikakosa kuzuia wakati ule unakufa, lakini ikawa Yesu ndiye anaweza akakufufua tu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba pesa ambayo uko nayo lazima umuombe Mungu ili hiyo pesa iwe na uwezo wa kukupea majibu. Maana unaweza ukapewa pesa, lakini ile pesa ikajibu masuala yako ya kutajirisha, lakini ikakosa kujibu masuala yako ya afya. Maana Mungu ndiye mwenye pesa, na akikupa kile pesa ambayo amekupa, ile pesa anakuanga ameielekeza iende ikujibu mambo fulani. Sasa ukienda kwa pesa yenyewe alafu ukakosa kuenda kwa Mungu, ujue kwamba ile pesa unaipata yenyewe ndio itakutawala na ndio itajua kile ambacho itajibu kwenye maisha yako. Lakini ukimwendea Mungu atakupea pesa ambayo itakujibu mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 24 na mstari wa 2, maandiko yasema kama ilivyo hali ya watu ndivyo hali ya watumishi. Na hii ndio inatupea tafsiri ya kwamba Mungu hapendi wategemee watu, kwa maana kama vile watumishi sasa walivyo, vile ambavyo unaona mtumishi wako amefanikiwa, ujue kwamba hivyo hivyo ndio wewe mwenyewe utafanikiwa. Maana mchungaji wako hawezi akakupea zaidi ya kile ambacho Mungu amempa ama kile ako nacho. Ndio maana Mungu hapendi wategemee wanadamu. Kuna wakati kwenye kitabu cha Kutoka 14 na mstari wa 13, Musa aliwatia wana wa Israeli nguvu, akawaambia, simameni muone wokovu wa Bwana. Wana wa Israeli walipokuwa wanamlilia Musa, wanamwambia, kwa nini Musa ulituleta huku ili tuangamie? Maandiko yanasema ya kwamba Musa akawatia nguvu wana wa Israeli, lakini alipoenda pembeni, ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka 14 na mstari wa 15, unaona Musa alienda kulia. Ndio maana maandiko yasema kwamba Mungu akamwambia Musa, kwa nini unanililia? Ina maana kwamba Musa alikuwa analilia Mungu. Na ndio maana Mungu hapendi umtegemee mwanadamu, kwa sababu kuna mahali ambapo mwanadamu hata yeye mwenyewe atakuwa huyo ambaye unamtegemea, kuna mahali ambapo atakuwa hata yeye anataka amlilie Mungu ama anamhitaji Mungu amsaidie. Kuna mahali ambapo akili zako zitafika mwisho. Ndio maana maandiko yasema ya kwamba pale ambapo akili za mwanadamu zinaishia, hapo ndio upumbavu wa Mungu unaanzia. Nielewa? Sasa hii kanuni ya kwamba unafaa umtangulize Mungu awe wa kwanza kwenye jambo lolote ni kanuni ya maana sana, kwa sababu ndio kanuni tu peke yake ambayo itakuwezesha kumaliza vizuri. Ndio maana maandiko yasema kwamba alichoanzisha Bwana atakikamilisha. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 6, maandiko yasema palikuwa na mtu aliyetumwa na Mungu. Kabla haujaanzisha chochote ambacho unataka kuanzisha, ni vizuri ukajiuliza ni nani aliyekutuma kwenda kukianzisha. Maana kama sio Mungu amekutuma kuanzisha, ama kama sio Mungu mwanzilishi, ujue kuna uwezekano ukashindwa na kumalizia hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanatumwa na mizimu ya kwao, wanatumwa na wake, wanatumwa na magonjwa, wanatumwa na umaskini, ulevi, ili kuanzisha jambo. Lakini chochote ambacho utaanzisha kama wewe, ujue kwamba kuna milango ingine ambayo utashindwa kuingia. Maana Yesu anasema ya kwamba niko nazo funguo za ufalme. Baada ya kuwa Yesu amemnyang'anya shetani zile funguo za mamlaka, alienda akazimiliki. Na chochote ambacho tunakihitaji, tunafaa tumwendee ili kwamba atupee ufunguo, tufungue zile baraka ambazo tunazihitaji ndio tusimiliki. Na ndio maana kuna umuhimu wa kumpea Mungu nafasi yake ya kwanza kwenye jambo lolote ili akufanikishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni nyingine ya mafanikio ni kuomba wingu la Bwana likufunike ama wingu la Roho Mtakatifu. Ukiangalia kwenye maandiko yako vizuri, wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na nguzo la moto, lakini pia walikuwa wanaongozwa na wingu. Ile wingu ndio wingu ambao ilikuwa inawapea chakula wakiwa kule jangwani. Maana wana wa Israeli walikuwa hawana uwezo wa kupata basic needs. Sasa wakati ule ambapo utakuwa hauna uwezo wa kupata basic need, kuna umuhimu wa kujua namna ya vile ambavyo utaomba wingu la Bwana likufunike ili likapate kukufanikisha kwenye maswala hayo. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana 6 mstari wa 58, maandiko yasema hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni. Anasema baba zenu walikula lakini wakafa. Walikula mana jangwani wakafa. Kumbe hii mana sio chakula ambacho kilikuwa kimetoka mbinguni. Maana kama kingekuwa kinatoka mbinguni, baba zetu wangekula na alafu wakafa. Kile chakula kilikuwa kimetoka kwenye ile wingu ambayo ilikuwa inawafunika wana wa Israeli, inawaongoza ile wingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni somo ya siku nyingine, lakini ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa pili, Paulo anasema namjua mtu alikuwa ndani ya roho, alikuwa nje ya roho. Yule mtu alienda mpaka mbingu ya tatu. Hii mbingu ambayo tunaongelea ndio ile mbingu ambayo ilishukia wana wa Israeli, lakini ilitoka kwenye ile anga ya tatu ama kwenye mbingu ya tatu ikakuja kwenye hii mbingu ya wanadamu. Ndio ile ile mbingu ambayo ilishuka wakati ule Yesu alikuwa anabatizwa kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 9, ni kitabu cha Luka 9 na 35. Ndio hiyo hiyo ambayo ilishuka ikamtambulisha Yesu, lakini pia ndio hiyo wingu ambayo ilishuka wakati ule wana wa Israeli walikuwa kule jangwani. Kwa hivyo hili wingu likija litakutambulisha, lakini pia litakulisha. Sijui kama naeleweka. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kujua kuomba wingu likakufunika ili likapate kutambulisha. Yesu alifanya kazi yake na akakumbalika na watu wengi kwa sababu alikuwa ametambulishwa na ile wingu ambayo ile wingu ilikuwa imebeba Roho Mtakatifu wa Bwana. Maandiko yasema sauti ikatokea kwenye ile wingu ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, mkapate kumsikia. Baba Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu ni asante kwa sababu huyu mtu ambaye amesikiliza na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu wa Bwana take over, ukapate kumfundisha, lakini pia ukapate.